Kwenye masuala mazima ya uwekezaji, ambapo hapo wakaongelea mambo mbalimbali, mfano kama matumizi ya DSE Hisa Kiganjani, ambayo ni application inayotolewa na DSE ambayo inawasaidia wawekezaji kuweza kununua na kuuza hisa. Lakini pia tofauti na hapo, vipindi vya nyuma tuliongelea namna ambavyo unaweza ukachambua taarifa mbalimbali za kifedha za makampuni, ambapo tukaongelea issue kama balance sheet, tukaongelea income statement na vitu mbalimbali. Lakini leo tutakwenda zaidi kwenda kujikita kwenye performance ya makampuni ambayo yameorodheshwa kwenye soko la hisa kwa hii robo tatu ya mwaka. Kingine zaidi tuweze kufahamu kwamba kipindi hiki kinarekodiwa kwa ajili ya matumizi ya baadaye kwa wale ambao watahitaji kuweza kupitia mdahalo huu wa leo, lakini pia kwa wale ambao hawako pamoja nasi, hii recording itakayofanyika leo itaenda kuwa posted kwenye YouTube channel yetu, ambapo wawekezaji wataweza kwenda kusikiliza kwa muda wao na kuweza kupata fursa ya kuendelea kujifunza zaidi. Moja kwa moja ningependa tuweze kuanza mada yetu nzuri ya leo, ambapo leo tuko na wazungumzaji wawili, ambapo tupo na Mr. Ahmed Nganya, ambapo kwa nafasi yake nitamkaribisha ili aweze kujitambulisha zaidi, lakini pia niko na Mr. Frank Kakwezi. Mada hizi zinaletwa na Vertex International Securities. Kwa wale ambao ndo mara yao ya kwanza kuweza kujiunga nasi, Vertex International Securities ni stock broker au ni mawakala wa soko la hisa Dar es Salaam, ambapo sisi tumejikita zaidi katika utoaji wa huduma ikiwemo kutoa elimu juu ya masuala mazima ya uwekezaji, lakini pia kutoa ushauri na kusaidia mwekezaji mmoja au kampuni kuweza kutumia soko la hisa kwa ajili ya kuweza ku raise capital, lakini pia kuweza kutumia fursa za uwekezaji ambazo ziko sokoni. Na tumekuwa kwenye industry hii kwa zaidi ya miaka 25. Kwa hiyo tuna experience, lakini pia tunayo experience zaidi katika kuleta product ambazo zimekuwa chachu ya mabadiliko kwa wawekezaji wote ambao wametumia fursa hizo za uwekezaji, ikiwemo hati fungani ya kwanza kabisa ambayo ni Islamic Bond ambayo ilikuwa inaitwa Fursa Sukuk ambayo ilitolewa na KCB, lakini pia hati fungani ya Tanga UWASA ambao kwa wale ambao walikuwa pamoja nasi vipindi vya mwanzo tuliweza kuiongelea sana, lakini pia tuliweza kualika wazungumzaji kutoka taasisi mbalimbali, mfano kama Tanga UWASA, lakini pia kutoka UNCDF. Sasa moja kwa moja ningependa niweze kuwakaribisha wazungumzaji wa leo waweze kujitambulisha, then tuweze kuanza session yetu ya leo moja kwa moja. Naomba nimkaribishe Mr. Frank Kakwezi aweze kutusalimu na kujitambulisha kabla hatujaanza. Mr. Frank, karibu.
Asante sana Jennifer, kama nilivyotambulishwa, naitwa Mr. Frank Kakwezi, nafanya kazi Vertex International Securities. Karibu sana.
Asante sana Mr. Frank. Naomba pia nimkaribishe Mr. Ahmed Nganya aweze kujitambulisha ili tuweze kuendelea. Karibu Mr. Ahmed. Mr. Ahmed, unatupata? Wakati tunamsubiri Mr. Ahmed Nganya ili tuweze kuendelea, ningependa kuweza kuwakaribisha tena katika mdahalo wetu wa siku ya leo kwa wale wote ambao wamejiunga. Leo tutakwenda kuongelea zaidi juu ya performance ya makampuni ambayo yameorodheshwa kwenye soko la hisa kwa robo tatu ya mwaka huu ambayo imeishia Septemba 2024. Kama ambavyo tumekuwa tukifuatilia na kuona kwamba taasisi mbalimbali hususan zile ambazo zimeorodheshwa kwenye soko la hisa wamekuwa wakitoa taarifa zao za kifedha Na kwa namna moja ama nyingine tumeweza kuona impact ya taarifa hizo pia hata kwenye soko letu. Lakini pia kwa wale ambao ndo wawekezaji wapya na hii taarifa wanaisikia kwa mara ya kwanza, basi ningependa kuweza kuwajulisha kwamba session hii ni muhimu sana kwao kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kuweza kufanya maamuzi sahihi kwenye upande mzima wa uwekezaji wao. Lakini pia sesheni hii itakwenda kusaidia wao ili kuweza kujua financials zinapokuwa zinatoka, basi ni kitu gani wafanye na ni maamuzi gani wafanye na wafanye uwekezaji kwa namna gani baada ya kuwa wamepata hizi taarifa. Bila kupoteza muda, naomba tuweze kuendelea. Kwako Mr. Frank, ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kutathmini utendaji au ufanisi wa kampuni zilizoorodheshwa kwa kila kipindi cha robo ya mwaka, na kwa nini tunazungumzia leo hizi financials au matokeo ya robo tatu ya mwaka, na kwa nini tusingeongelea mwezi wa 10 au mwezi wa 12? Mr. Frank, unaweza ukatupitisha hapo?
Asante sana Jennifer. Kama ulivyozungumza, tuna tathmini matokeo ya kampuni zilizoorodheshwa kwenye soko la hisa kwa miezi 9 iliyopita, hasa hasa tukiangalia kota iliyoanzia mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 9. Kwa nini ni muda huu na sio muda mwingine? Tukija kwenye soko la hisa, kampuni ambazo zimeorodheshwa kwenye soko la hisa zina kitu kinachoitwa continuous assessment ambayo inafanywa na soko. Ili uwe sokoni, kuna taratibu za soko ambazo unatakiwa uzifuate. Mojawapo ya taratibu hizo ni kuhakikisha kwamba unatoa hesabu za kila robo ya mwaka, yaani kila baada ya miezi 3 unatakiwa kutoa hesabu zako ili wawekezaji waweze kufanya kitu tunachosema kwamba ni informed investment decision. Tukija kwenye mabenki ambayo yameorodheshwa kwenye soko la hisa, Benki Kuu ya Tanzania ina kanuni namba 7 na 8 ya taasisi za benki na taasisi za fedha iliyotolewa mwaka 2014 zinazotaka kila benki kutoa hesabu zao ambazo hazijakaguliwa mwezi mmoja baada ya robo ya mwaka kuisha. Kama mnavyofahamu, robo ya tatu imeisha mwezi wa 9, kwa hiyo mwezi mmoja baada ya mwezi wa 9 ina maana by tarehe 31 mwezi wa 10 benki zote zilitakiwa kutoa hesabu zake. Ndio maana utakuta kwenye magazeti mwisho wa mwezi wa 10 kuna mahesabu ya benki zote ambazo zimeorodheshwa kwenye soko la hisa na ambazo hazijaorodheshwa kwenye soko la hisa. Kwa hiyo ni taratibu, ni kanuni ambazo zinalazimisha, moja, kutokana na sheria ya Benki Kuu, na mbili, kwa kampuni ambazo zimeorodheshwa kwenye soko la hisa inabidi zitoe hesabu zake za kila robo ya mwaka. Tukija kwenye swali lako la namna gani tunaweza kutathmini utendaji na ufanisi wa kampuni ambazo zimeorodheshwa kwenye soko la hisa, kampuni kama nilivyosema hapo awali zinatakiwa kutoa hesabu zake. Hesabu ambapo kunakuwa na income statement, kunakuwa na balance sheet na kuwa na cash flow statement. Sasa kwa mwekezaji ambaye amewekeza katika kampuni ambayo imeorodheshwa kwenye soko la hisa, inabidi afanye uwekezaji wake akiwa na informed decision. Akiwa na information ili aweze kufanya informed decision. Information anayokuwa nayo ni hesabu za kampuni. Kwa hiyo ataangalia faida ya kampuni, kama faida kampuni imepata faida kwenye robo husika, atalinganisha na kota nyingine ya mwaka uliopita kuangalia kama performance imeongezeka au imefanya nini, imepungua.
Vile vile kama mwekezaji atajumlisha performance yote kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tisa ili kuangalia kama aongeze uwekezaji wake au aweze kuuza hisa zake. Hesabu pia zinaweza kumsaidia mwekezaji katika kutathmini gawio ambalo anaweza akapata mwisho wa mwaka kwa kuangalia kama kampuni imefanya vizuri miezi 9 iliyopita, anatarajia itafanya vizuri mpaka mwisho wa mwaka. Kama kampuni imefanya vibaya miezi 9, kwa hiyo hiyo sio dalili njema ya kuonyesha kama anaweza akapata faida au hasara kutokana na uwekezaji wake. Kwa hiyo kwa kifupi, utendaji na ufanisi wa kampuni ambazo zimeorodheshwa kwenye soko la hisa unafanyika kwa kuangalia hesabu ambazo kwa taratibu za soko la hisa la Dar es Salaam na masoko ya hisa mengine ni lazima makampuni yaweke hesabu zao wazi, kwa sababu kampuni ni public companies na wawekezaji wamewekeza katika kampuni husika, na lazima wawekezaji waweze kufahamu kampuni zinafanyaje ili waongeze hisa zao au vile vile au kama ni kwenye kupunguza uwekezaji wao kwenye soko. Kitu kingine ambacho soko la hisa linasisitiza kwa makampuni ambayo yameorodheshwa kwenye soko, kama faida wanatarajia itapungua kwa asilimia 22 au zaidi katika robo husika, ina maana watatoa warning mapema kabla hesabu hazijatoka, ili wawekezaji waweze kufahamu kwamba kuna kitu kama hicho kinaweza kutokea. Hiyo imewahi kutokea in the past kwa kampuni kama Tanga Cement, imekuwa inatoa hizo warning. Kwa kifupi naweza kusema hesabu za makampuni husika ndo zinazotumika katika kutathmini performance ya makampuni ambayo yameorodheshwa kwenye soko la hisa. Asante.
Asante sana Mr. Frank kwa maelezo yako mazuri. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho tumekuwa tukiweza kujiuliza. Naona Mr. Ahmed ameweza kujiunga na sisi. Kwako Mr. Ahmed, tukiangalia ripoti za makampuni ya robo tatu ya mwaka huu, unaweza kutoa tathmini gani juu ya utendaji wa kiujumla? Karibu Mr. Ahmed. Naona kuna changamoto kwa upande wa Mr. Ahmed, lakini atakapokuwa tayari kwa ajili ya kuweza kujiunga nasi tutaweza kuendelea naye, lakini ili tuweze kwenda na muda, naomba tuweze kuendelea na Mr. Frank. Mr. Frank, kwa kugawanya utendaji wa soko kulingana na aina ya kampuni ambazo zimeorodhesha, je, ni kampuni zipi kwenye sekta ya kibenki zimekuwa vinara katika utendaji kwenye robo hii tatu ya mwaka huu? Unaweza ukatupitisha hapo tafadhali?
Asante sana Jennifer kwa swali lako zuri. Kwenye robo hii ya tatu iliyopita, katika makampuni ambayo yameorodheshwa kwenye soko la hisa kuna benki zetu kuu mbili ambazo ni benki ya NMB na benki ya CRDB. Hizi ndio benki mbili kubwa ambazo zimeorodheshwa kwenye soko la hisa, na katika sekta ya kibenki ya Tanzania hizo ndio benki kuu mbili kwa nchi yetu ya Tanzania. Performance ya mabenki hayo mawili naweza nikasema kwamba kwa miezi 9 iliyopita mapato ambayo yanatokana na riba ambayo ndio biashara kuu ya benki kwa mabenki yote mawili imeongezeka na kufikia kiasi cha shilingi trilioni 1 kwa mara ya kwanza kwa kipindi cha miezi 9 ya mwaka. Kwa NMB wamepata trilioni 1 na bilioni 10, wakati CRDB wamepata trilioni 1 na milioni 121, ambapo kwa NMB ni ongezeko la asilimia 17 ukilinganisha na performance ya mwaka jana. Kwa hiyo dada Jennifer, nilikuwa naomba kama unaweza ukaweka income statement ya NMB ili wasikilizaji wetu waweze kuiona. Alafu tukija kwenye upande wa CRDB, na yenyewe mapato yake yameongezeka kwa asilimia 30. Mabenki huwa yana mapato ya aina mbili, ya interest income yanayotokana na riba, alafu vile vile kuna non-interest income ambayo yanatokana na fees na commissions, mambo ya dealings kwenye fedha za kigeni. Kwa NMB non-interest income imeongezeka kutoka bilioni 334 mpaka bilioni 429, ambayo ni ongezeko la asilimia 13.78. Tukija kwa upande wa matumizi, manake ili upate interest income lazima uingie gharama. Kwenye interest expense ambayo inatokana na interest wanayopewa watu wanaoweka hela yao benki kama fixed deposit, kwa NMB kama unaweza mkaangalia hapo imeongezeka kutoka bilioni 170 mpaka bilioni 231, ambapo ni ongezeko la asilimia 35, na CRDB ongezeko lake ni kwa asilimia 25 kutoka bilioni 316 mpaka bilioni 251 mpaka bilioni 316. Tukija kwenye non-interest income ambapo nilizungumzia awali, ambayo ni mambo ya fees na commissions, kuna gharama, kuna expense ambazo zinatumika pia kwenye kupata hiyo non-interest income. Kwa benki ya CRDB imeongezeka kutoka bilioni 471 mpaka bilioni 547, ambalo ni ongezeko la asilimia 16. Kwa mabenki yetu performance yao ya miezi 9 imekuwa ni nzuri sana kiasi kwamba hata matumizi yake kulinganisha na income, yani tunapozungumzia non interest expense to gross income, upande wa kulia wa chati yetu hapa kwenye selected performance indicators imetoka asilimia 45, imepungua kutoka asilimia 50 mpaka asilimia 45.6 kwa benki ya CRDB, ambayo ni dalili nzuri kwa sababu sheria ya Benki Kuu inasema non-interest expense to gross income iwe chini ya asilimia 55. Na performance yake ya mabenki haya imechangia hata sokoni, bei ilikuwa 640 kwa NMB ikapanda mpaka 700, sasa hivi imeshuka kidogo mpaka 670, na kwa NMB vile vile bei iliongezeka mpaka shilingi 5,500. Kwa hiyo kwa kifupi, kwenye robo iliyopita na kwa miezi 9 iliyopita mabenki yetu makubwa yamefanya vizuri sana sokoni na tunatarajia the same performance itaendelea mwisho wa mwaka. Asante sana dada.
Asante sana Mr. Frank kwa maelezo yako ambayo ni mazuri na kwa kweli ni very enticing. Sasa kwa wawekezaji wote ambao wameweza kujiunga nasi kwa wakati huu, naomba muweze kufahamu kwamba kipindi hiki kinarekodiwa na kitarushwa kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Vertex International Securities. Kwa wale wote ambao hawaja subscribe, tungependa muweze kusubscribe ili muendelee kupata session kama hizi na hata kwa session za nyuma ambazo zimeshapita. Lakini pia kwa muda huu usiweze kuacha kumtumia link rafiki yako na mtu wako wa karibu ambaye pia naye unapenda aweze kupata elimu hii juu ya masuala mazima ya uwekezaji. Na leo kama ambavyo tunaona tuna session nzuri sana na watu wengi tumekuwa tukihofia hizi financial statements.
Kumbe ukipata maelekezo mazuri kama hivi alivyotoka kuongea Mr. Frank, unaona kabisa kwamba hata wewe ukikaa nyumbani peke yako umepata financial za kampuni fulani ambayo umewekeza, unaweza ukaifanyia analysis na ukaamua kufanya maamuzi sahihi kwenye upande mzima wa uwekezaji wako. Sambamba na hilo, nikirudi kwako Mr. Frank, kwa mwekezaji yoyote huwa anatarajia aweze kupata faida kutokana na uwekezaji wake. Sasa kwenye upande wa faida ya mabenki mwaka huu tunaona kwamba kwa jinsi ambavyo umeelezea, tunaona kwamba wamefanya vizuri kwa kota hizi tatu. Je, tukilinganisha na mwaka ambao umepita, basi tutarajie nini kwa kota ambayo inafuata? Kwako Mr. Frank, karibu.
Asante sana Jennifer kwa swali lako zuri. Kwa mwaka huu uliopita na ni miezi 9 iliyopita, yani kuanzia mwezi wa Januari mpaka mwezi wa 9, tutaona kwamba benki zote mbili zimetengeneza faida kubwa baada ya kodi. NMB wamepata bilioni 475 kutoka bilioni 398 ambalo ni ongezeko la asilimia 19.45. Tukija kwenye benki ya CRDB, faida imeongezeka kutoka bilioni 250 mpaka bilioni 408 ambalo ni ongezeko la asilimia 63.3. Kwa mwekezaji yoyote ambaye amewekeza kwenye soko la hisa, faida zake kuu ni mbili. Faida ya kwanza ni gawio. Faida ya pili anayopata kutokana na uwekezaji wake ni bei ya hisa kuongezeka sokoni. Kutokana na hii faida kubwa ambayo mabenki yamepata, kila hisa moja kwa kipindi cha miezi 9 iliyopita, CRDB hisa moja imezalisha shilingi 156.6 kutoka shilingi 107.4 ambalo ni ongezeko la kama asilimia 45.8. NMB hisa moja imeongezeka kutoka shilingi 1,062 mpaka shilingi 1,264 ambalo ni ongezeko la asilimia 19.2. Sasa tukizungumzia dividend per share, hii inatusaidia kukadiria mwisho wa mwaka kampuni inaweza ikapata mapato kiasi gani, na kutokana na hayo mapato, kwa sababu makampuni yana kitu ambacho tumewahi kuelimisha siku za hapo awali, dividend policy, ambayo ni asilimia ya mapato yake yanayotolewa kama gawio. Kwa hesabu zetu tunaona kwamba NMB wanaweza wakatoa gawio la shilingi 590 na CRDB kwa hesabu zetu tunaona wanaweza wakatoa gawio la shilingi 73 kwa hisa moja. Kwa hiyo kutokana na makadirio yetu hayo na tukiassume kwamba return ya asilimia 10 ni return nzuri kwa mwekezaji, tunategemea bei za hisa zitaongezeka, na pamoja na bei ya hisa kuongezeka, na vile vile tunatarajia kota ya mwisho mabenki yatafanya vizuri, kwa sababu kwa kipindi hiki mabenki mengi yana depend sana kwenye hizi digital platforms. Kwa hiyo kwa kuhamia kwenye digital platforms na kupunguza ujenzi wa matawi, tunapunguza gharama za kujenga, za kukodi ofisi kwa ajili ya matawi, tunapunguza gharama za wafanyakazi na tunawekeza kwenye digital platforms ambazo zinasaidia kufikia maeneo ambayo bado watu hajafikiwa na huduma za kibenki. Kwa hiyo tunatarajia performance nzuri zaidi na wawekezaji watapata magawio mazuri zaidi kutokana na uwekezaji wao. Asante sana Jennifer.
Asante sana Mr. Frank kwa maelezo yako mazuri. Nipende kuwakaribisha wote ambao wameweza kujiunga na sisi ndani ya muda huu ambapo leo tunakwenda kuelezea zaidi performance ya makampuni ambayo yameorodheshwa kwenye soko la hisa kwa robo tatu ya mwaka ambayo imeishia Septemba 2024, na tuko na Mr. Frank lakini pia na Mr. Ahmed Nganya tuko naye pamoja. Na kipindi hiki kinarekodiwa kwa wale ambao wamemiss pale mwanzo kabisa ambapo tumeanza, basi wanaweza wakapata taarifa kamili kupitia kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Vertex International Securities, ambako baada ya hii session recording hii itakwenda kuwa posted kule. Naomba nitumie nafasi hii kuweza kumkaribisha Mr. Ahmed Nganya ambaye hatukuwepo naye mwanzo, ili naye tuweze kumsikia ajitambulishe, lakini pia tuweze kwenda mbele zaidi na session yetu ya leo. Mr. Ahmed, karibu, jitambulishe.
Asante sana. Habari ya jioni wasikilizaji wote. Nimechelewa kujiunga, samahani, nilikuwa na changamoto kidogo ya mtandao. Mimi ni meneja wa ushauri na masoko ya mitaji Vertex. Asante ndugu moderator, naomba uniulize maswali yangu.
Asante sana Mr. Ahmed. Kwenye conversation ambayo tulikuwepo nayo, Mr. Frank aliweza kutuelezea tathmini juu ya performance ya mabenki ambayo yamefanya vizuri, na tumekuja kuona kwamba mabenki ambayo yameibuka vinara kwa kota hizi tatu ni benki kubwa mbili ambazo ni CRDB na NMB. Na je, ni kwa nini benki kubwa zinafanya vizuri zaidi kulinganisha na zile benki za kati na za chini? Unaweza ukatupitisha hapo tafadhali?
Kwanza nimpongeze Frank kwa maelezo mazuri ambayo ameyatoa, lakini asante sana kwa swali lako zuri ndugu moderator. Sasa tofauti ya utendaji au ufanisi kati ya hizi benki kubwa na benki ndogo unazingatia mambo mengi, lakini jambo moja kubwa kuliko yote, tunaangalia hizi benki kubwa zenyewe zimejitanua zaidi katika kutoa huduma kwa wateja, au tunasema wenyewe wana geographical outreach kubwa kuliko hizi benki ndogo. Lakini pia kabla hatujaenda mbali, tukisema benki kubwa, Tanzania imezigawanya hizi benki katika makundi matatu. Kuna benki za kundi la kwanza ambazo zenyewe zinakuwa na asset au amana ya kuanzia trilioni 1 na kuendelea. Alafu kuna benki za saizi ya kati, zenyewe hizi zinakuwa na amana kuanzia bilioni 100 na kuendelea, na kuna benki nyingine ndogo za chini ambazo hizi mara nyingi zinakuwa ni zina fall katika magrupu ya kuwa microfinance institutions au taasisi ambazo zinazotoa huduma za kifedha kwa wajasiriamali wadogo na wa saizi ya kati wale. Sasa ukiangalia matokeo katika robo hii ya mwaka utaona ni kweli benki kubwa zimefanya vizuri, lakini kama nilivyosema, cha kwanza benki hizi zimeweza kujitanua, zina matawi mengi, zinaweza zikawafikia wateja wengi hapa nchini Tanzania, na nyingine zimefikia hatua mpaka zinatoka nje ya nchi, kama ukiangalia benki kama CRDB, lakini pia kuna Exim ambao wako Djibouti. CRDB sasa hivi pamoja na kuwa Burundi, lakini wamefika mpaka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kitu kingine kikubwa ukiangalia, kwa sababu hizi benki zina mitaji mikubwa, basi inakuwa ni rahisi zenyewe kuweza kupata biashara nzuri ya makampuni makubwa ambayo zinakuwa ni zina faida zaidi, lakini pia zinakuwa na hasara na hatari ndogo ya ile mikopo yake kushindwa kulipika kwenda kuwa mikopo chechefu, tofauti na zile benki ndogo ambazo zenyewe kwa sababu hazina uwezo wa kuhudumia wateja wakubwa kulingana na viwango vya mikopo au huduma za kifedha wanazozihitaji, inabidi waje kwa wateja ambao na wenyewe pia wanakuwa risk profile yao au hatari yao ya kushindwa kulipa mikopo inakuwa ni kubwa pia. Kwa hiyo inapelekea benki ndogo kupata tatizo la mikopo chechefu ambayo inapelekea utendaji wao au matokeo yao kutokuwa mazuri kulinganisha na hizi benki kubwa. Kitu kingine kikubwa tunachokiangalia kwa hizi benki kubwa, kwa sababu tayari ni benki ambazo zina mitaji mikubwa, inakuwa rahisi zenyewe kuweza kuchukua nafasi, lakini kuwa mstari wa mbele katika ubunifu na pia kuchukua faida ya mabadiliko ya kiteknolojia. Kwa mfano, karibia hapa tumeangalia, tumeona benki kama CRDB na NMB wamekuja na kitu tunasema ile artificial intelligence, ambayo sasa mteja wewe unaweza ukahudumiwa masaa 24 kwa maswali yako uliokuwepo nayo, kitu ambacho kwa benki ndogo zenyewe itawachukua muda kuja na vitu kama hivyo, kwa sababu ni vitu ambavyo vinahitaji uwekezaji wa ambao wao hawajafikia level hiyo. Lakini kingine kikubwa kwa hizi benki kubwa zenyewe zina uwezo wa kuattract wafanyakazi bora zaidi, au tunasema kuattract talent kubwa sokoni, tofauti na benki ndogo, kwa sababu tayari zimejiweka katika tunasema zina prestige. Kila mfanyakazi mzuri anataka kwenda kufanya kazi pale. Kwa hata ukija katika soko la kupata talent, hizi benki zinakuwa zimetangulia mstari wa mbele. Lakini kingine kikubwa zaidi, hizi benki kubwa zenyewe zimefikia mahali ambapo inakuwa ni rahisi hata kuweza kupata wao kama benki kupata fedha kutoka nje kwa miradi mikubwa. Chukulia mfano benki kama ya CRDB imeweza kupata pesa kwa ule mradi ule kwa ajili ya kulinda mazingira. Kwa hiyo tofauti na benki nyingine ndogo ambayo inakuwa ni ngumu wao kuweza kupata hizo fedha moja kwa moja. Kwa hiyo sababu hizi zote ambazo nimeziorodhesha zinasababisha hizi benki kubwa kuweza kufanya vizuri zaidi kulinganisha na benki ndogo. Japokuwa kuna baadhi ya tunasema kesi ambazo ni special za benki ndogo ambazo zinatokea kuwa zinafanya vizuri. Benki kama Mkombozi inafanya vizuri. Lakini hizo zinakuwa ni kesi chache mara nyingi. Mara nyingi ni mabenki makubwa na mabenki ya katikati ambayo yanafanya vizuri zaidi. Asante sana ndugu moderator.
Asante sana Mr. Ahmed kwa maelezo yako. Niendelee kuwakumbusha wawekezaji wote ambao wamejiunga nasi muda huu kwamba session yetu inarekodiwa na itakuwa inapatikana online kupitia YouTube channel yetu, lakini pia tuna uwanja wa message ambapo kama una swali unaweza ukaliposti kule na sisi tutalisoma na likajibiwa. Lakini pia baada ya session hii tutaweza kutoa fursa kwa wawekezaji kuweza kuuliza maswali, ambapo utatumia kitufe cha mkono ambacho kinaonekana chini ya skrini yako. Utanyosha mkono na utapewa nafasi kwa ajili ya kuweza kuuliza swali lako. Na mwishoni kabisa tuta provide link ya WhatsApp group kwa ajili ya wawekezaji wote ambao wameweza kujiunga nasi na pia wale ambao hawapo kwenye WhatsApp group ile. Nikiweza kuendelea mbele zaidi, narudi kwako Mr. Frank. Uliweza kutuelezea kwamba mapato ya benki yanatokana na mikopo. Ni sahihi kabisa. Na unazungumziaje non performing loans na uwiano wa mikopo na amana za wateja? Karibu Mr. Frank.
Asante sana Jennifer, kama nilivyozungumza hapo awali, interest income ya mabenki yale makubwa mawili ambayo yameorodheshwa kwenye soko la hisa yamefikia trilioni 1 kwa kila benki. Sasa kwenye mabenki biashara yao kubwa ni mikopo, na kigezo kimojawapo ambacho mwekezaji anatakiwa kukiangalia ni non-performing loans za benki husika zikoje. Non-performing loans zikiwa kubwa, hiyo ni ishara mbaya kwamba hii benki inaweza ikashindwa kufanya nini? Kupata ile interest ambayo inaitegemea kwa ajili ya kuiendesha hiyo benki ambayo ndio sehemu kubwa ya faida ya benki husika. Tukija kwenye mabenki yetu makubwa mawili, tutaona kwamba non-performing loans za NMB zimetoka 2.8% mpaka 3%. Kwa CRDB imedrop kutoka 3.3% mpaka 2.69%. Hiyo ni dalili njema kwa sababu Benki Kuu ya Tanzania inataka non-performing loans zisizidi 5%. Alafu vile vile tukija kwenye mikopo, mikopo inatokana na deposits za wateja. Sasa tukiziangalia benki zetu tutaona kwamba ukichukua asilimia ratio ya loan to deposit ratio ni almost 90% kwenda juu. Hii Inaonyesha kwamba deposits nyingi zinatumika kwa ajili ya mikopo. Kwa hiyo hapo inaonyesha kwamba mabenki yanahitaji sources nyingine kwa ajili ya deposits, na ni dalili kwamba inawezekana tukatumia gharama kubwa sana kwa ajili ya kupata deposits ili kukidhi mahitaji ya mikopo ambayo ni makubwa kwa haya mabenki. Kwa hiyo hii ratio ikiwa kubwa moja ni dalili nzuri kwamba mikopo ni mingi inahitajika, lakini kwa upande mwingine inaonyesha kwamba inabidi deposits za mabenki ziongezeke ili ziweze kufanya nini? Kukidhi mahitaji kwa ajili ya mikopo. Asante sana.
Asante sana Mr. Frank. Tumekuwa tukiongelea zaidi kwenye upande wa sekta ya kibenki. Mr. Ahmed, unaweza ukatuambia kuhusu utendaji wa kampuni za uzalishaji au viwanda katika robo hii ya mwaka tofauti na mabenki? Karibu Mr. Ahmed.
Asante sana ndugu moderator kwa swali lako. Sasa of course mabenki yamekuwa ni gumzo kubwa kwa sababu ya jinsi umaarufu wake jinsi ulivyo, na pia kulingana na sekta ya kibenki ambayo imekuwa inafanya vizuri kwa miaka mingi sasa. Tunaweza tukasema cycle ya kufanya vizuri kwa sekta ya kibenki imekuwa ndefu zaidi, ukiangalia kutokea recovery 2019 ilivyoanza mpaka kipindi hichi. Lakini tukirudi katika swali lako ambalo umeuliza kuhusiana na kampuni hizi za viwanda, zaidi zaidi tuangalie kampuni ya sigara ambayo yenyewe imetoa matokeo yake ya robo tatu ya mwaka. Kampuni kama za cement kama Twiga Cement na Tanga zenyewe matokeo yake yameishia katika robo ya pili. Kwa hiyo tukiangalia kampuni ya sigara yenyewe imeweza kurekodi revenue au mauzo ya bilioni 123 kwa robo ya tatu ya mwaka, ambao ukiangalia kwa miezi kwa robo kwa tuseme kota ya pili ilikuwa imefikia kwenye bilioni 111 tu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kila robo baada ya robo ya mwaka hii kampuni inazidi kuongeza mapato yake kiasi kwamba inachopelekea ikifika mwisho wa mwaka mapato yanaweza akawa mazuri zaidi. Lakini ukiangalia pia vitu kama earnings per share imeweza kupanda, imefika mpaka shilingi 364 kwa kila hisa moja, ambayo ilikuwa kwenye level ya 255 ukiangalia kwenye kipindi cha nusu mwaka kwa mwaka huu. Lakini kitu kingine ukijaribu kuangalia hapa tunaona kwamba imeweza kupunguza gharama za distribution au gharama za kupeleka mizigo yake sokoni, ambayo ukiangalia kwa mwezi wa sita ilikuwa karibia bilioni 13, lakini imeweza kushuka mpaka imefika bilioni 12. Kwa hiyo tunaona jinsi gani kampuni kama sigara inafanya vizuri katika upande wa viwanda. Tukirudi katika kampuni nyingine ambayo tunaweza tukaiangalia katika upande huu ni kampuni ya Tanzania Oxygen au TOL. Sasa ukiangalia TOL yenyewe imerekodi imetoa matokeo ya robo ya pili tu ya mwaka, haijafika robo ya tatu. Lakini kwa kugusia kidogo, ukilinganisha kwa mwaka huu na mwaka jana, utaona kwamba mapato yameweza kuongezeka kutoka bilioni 5.6 mpaka kufika bilioni 9. Lakini pia faida imeweza kuongezeka, ile net profit kutoka bilioni 1 mpaka bilioni 1.5, inayoashiria kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka mzuri kwa kampuni hii. Lakini kuna kampuni nyingine tukiziangalia, kwa mfano kampuni kama Tanga Cement. Tanga Cement yenyewe bado ina changamoto za kiutendaji ambao nyingi zinajulikana, lakini imeweza kusogea mbele kwa mwaka huu, japokuwa haijatoa bado robo ya tatu, lakini kwa hadi nusu mwaka ilipofikia ilikuwa imeweza kuongeza mapato yake kidogo, tunasema ile gross profit ilikuwa imeongezeka, japokuwa mauzo kama mauzo yalikuwa hayajaongezeka bado. Kwa hiyo utaona kwamba wamejaribu wameenda katika approach ya kupunguza gharama zaidi.
Lakini pia tukumbuke kampuni kama Tanga, hii kampuni ya Tanga Cement tayari inasubiria kununuliwa moja kwa moja na kampuni ya Twiga Cement, kitu ambacho kinatupelekea kuona kwamba katika soko la cement litaenda kuwa consolidated. Kwa sasa hivi tunayo kampuni kama Twiga ambayo ndo market leader na ikifuatia na kampuni nyingine kama Dangote, lakini kitendo cha Twiga na Tanga kuja kuungana itapelekea uzalishaji wa Twiga kuwa mkubwa zaidi. Na Twiga kama tunavyofahamu yenyewe ni perennial performer, mwaka hadi mwaka ina historia ya kulipa gawio kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tunatarajia kwamba hadi ikifika mwisho wa mwaka huu na yenyewe itakuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa kifupi zaidi katika viwanda, hizo ndo highlights ambazo tunaweza tukaziona katika robo hii ya mwaka, lakini pia tukireflect nyuma kidogo mpaka nusu ya mwaka. Asante.
Asante sana Mr. Ahmed. Kwa wawekezaji wote ambao wameweza kujiunga nasi, karibuni katika sesheni yetu ambapo leo mada yetu inakwenda kujikita zaidi katika kuangalia performance ya makampuni ambayo yameorodheshwa kwenye soko la hisa ya Dar es Salaam kwa hadi robo tatu ya mwaka ambayo imeishia Septemba 2024. Na tukiendelea kutokea hapo ambako tumemsikia Mr. Ahmed akiweza kutueleza zaidi kwenye upande wa makampuni ambayo hayapo katika sekta za kibenki. Kwako Mr. Ahmed, kwa mwekezaji ambaye ana interest ya kuwekeza kwenye makampuni hayo ambayo hayapo kwenye sekta ya kibenki, ni anatakiwa aweze kutumia vitu vipi muhimu vya kuangalia kwenye kutathmini utendaji wa kampuni za kifedha zisizo za kibenki ambazo ana interest nazo katika uwekezaji? Karibu Mr. Ahmed, tupitishe hapo.
Asante sana kwa swali lako zuri. Sasa tukizungumzia sekta ya kifedha, of course benki ndio inachukua nafasi kubwa kulingana na jinsi ya ukubwa wake katika soko la Tanzania, kwa sababu ukiangalia soko la kifedha la Tanzania, benki ndio zimetawala, zina assets kubwa kulinganisha na sehemu nyingine. Lakini hapa tukirudi katika kampuni nyingine za kifedha zaidi, tunazungumzia kampuni ambazo zimeorodheshwa ni za kifedha, lakini sio za kibenki. Hapa tuna kampuni kama Dar es Salaam Stock Exchange yenyewe, lakini tuna kampuni inaitwa Afriprise, tuna kampuni inaitwa NICOL. Sasa tuangalie kampuni kama DSE yenyewe kama yenyewe, jinsi ya kuiangalia inakuwa ni tofauti kidogo na unavyoweza kuangalia benki, kwa sababu yenyewe ni soko. Kwa hiyo yenyewe inachokifanya inatoa huduma kwa ajili ya makampuni ambao ni wanachama wake au members ambao ni brokers na bond dealers kama mabenki, ambao DSE wanatoa platform ili wao waweze kutumia kuwahudumia wateja ambao wanahitaji kununua na kuuza securities au hizi bidhaa za kifedha. Sasa DSE kazi yenyewe inachokifanya kulingana na huduma inayoitoa inachaji fee. Kwa hiyo utaona kwamba DSE ni kampuni ambayo ukitaka kuifahamu biashara yake ni rahisi zaidi. Kadri ambavyo wateja wananunua, wawekezaji wanawekeza, na yenyewe inakuwa inapata hela kupitia fee. Na ukiangalia DSE business model yake kuna viwango vya fee ambavyo vimewekwa tayari katika upande wa transaction kwenye hisa, lakini pia transaction ambazo zinahusika na hatifungani, ambao kila muamala unapelekea waweze kupata mapato. Samahani, lakini kingine kikubwa zaidi ni kwamba bondi zote za serikali ambazo zimeorodheshwa zinaenda katika kule, zinakuja katika secondary market kupitia Dar es Salaam Stock Exchange, ambayo sasa wao wanalipwa hela kwa zile bondi kuendelea kuwepo pale na watu kuendelea kuuza na kununua. Lakini kuna kitu kingine kikubwa ambacho kilichokuwepo, kampuni zote ambazo zimeorodheshwa nyingine zinalipa fee kila mwaka kwa ajili ya kuendelea kuwepo sokoni. Lakini kitu kingine kilichokuwepo kwa kampuni yoyote ambayo itataka kuja ambayo ni mpya au itahitaji kuorodhesha bidhaa yoyote itahitajika kulipa fee kwenda DSE. Kwa hiyo utaona zaidi kampuni kama DSE yenyewe imejikita katika kutoa huduma na kuchaji fee kulingana na ile infrastructure ambayo ina extend kwa wateja wake ambao ni listed companies, serikali, lakini pia licensed dealing members kama Vertex. Tukija katika upande mwingine tuna kampuni kama Afriprise. Sasa Afriprise hii inaingia kwenye kundi moja na kampuni ya NICOL. Hizi tunaziita ni closed ended investment schemes. Closed ended, wengi tunaifahamu UTT kwamba wanatoa vipande. Sasa tofauti kati ya kampuni hizi na UTT zenyewe Zimechukua hela za wawekezaji kuwekeza, lakini hisa zake zimeorodheshwa sokoni. Hisa za UTT zenyewe hazijaorodheshwa sokoni. Kwa hiyo hizi kampuni hisa zake zimeorodheshwa na zipo kwa wanahisa, na ili mwanahisa aweze kuwekeza kwenye hizi kampuni ni lazima apitie sokoni kununua kutoka kwa wawekezaji ambao wametangulia, ambao wanataka kuuza. Sasa tukiangalia tuangalie kampuni ya Afriprise yenyewe imeweza kutoa matokeo mpaka nusu ya mwaka kwa mwaka huu, ambao ukiangalia faida imefika karibia bilioni 2.6, ambao kwa mwaka jana kwa kipindi kinachofanana ilikuwa ipo katika bilioni 1.5. Kwa hiyo tunaona kwamba faida imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kingine kikubwa zaidi ambacho ni cha muhimu, gharama zake za kifedha au finance cost zimepungua. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hii kampuni ya Afriprise haina madeni au haina mikopo, kitu ambacho ni kizuri zaidi katika kutathmini kampuni, kwa sababu kampuni ambayo inaweza kujiendesha bila kuwa na mikopo, maanake hiyo ni kampuni ambayo ina afya nzuri ya kifedha. Lakini ukiangalia earnings per share unaweza ukaona imepungua, lakini kuna kitu hao Afriprise walifanya, waliongeza hisa zao sokoni. Kulikuwa na idadi fulani ya hisa, wakafanya kitu kinachoitwa rights issue ambayo ikapelekea hisa ziongezeke. Kwa hiyo ukiangalia kiwango cha hisa kilichoongezeka na jinsi earning per share ilivyopungua, utaona bado hii earning per share ni nzuri, kwa sababu kiasi cha hisa kimeongezeka kwa asilimia kubwa kuliko hii ambavyo imepungua. Kingine kikubwa zaidi ukiangalia kampuni kama Afriprise, kwa sababu yenyewe kazi yake inawekeza na yenyewe kwenye bidhaa za kifedha, inabidi uangalie kwamba hii Afriprise yenyewe inamiliki nini. Kwa hiyo utaona kama inamiliki hisa, je, inamiliki hisa za kampuni gani? Je, hizo kampuni ni nzuri? Lakini pia kama inamiliki hatifungani, je, ilizinunua kwa bei gani? Kama unaweza kuangalia. Lakini pia inamiliki hatifungani zipi za serikali? Je, hizo hatifungani zinalipa riba kiasi gani? Na hizi hatifungani jumla yake zipo kiasi gani? Zinaweza zikaleta mapato kiasi gani kwa mwaka? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, lakini vitu vingine unaweza ukaangalia kama jinsi ambavyo unaangalia kampuni nyingine tu. Kwa mfano uongozi wake ukoje, tunamaanisha ile governance ikoje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukija kwa upande wa Nico na wenyewe, kama jinsi unavyoweza kuiangalia Afriprise ndivyo unavyoweza kuiangalia Nico. Na uzuri Nico imekuwa bei yake sokoni imekuwa ikifanya vizuri kama ilivyokuwa Afriprise. Na pia Nico ni kampuni kubwa zaidi kulinganisha na Afriprise kwa sababu ya holdings zake. Yenyewe ina holdings zinazidi bilioni 100 na wakati Afriprise yenyewe holdings zake zipo kwenye bilioni 55 hapo, 56. Kwa hiyo ukiangalia kampuni ambazo ni za kifedha lakini sio za kibenki ambazo zimeorodheshwa zaidi, kampuni ambazo zilizokuwepo ni hizi, na hivi ndivyo ambavyo unaweza ukachukua nafasi kuiangalia kwa urahisi zaidi na ukaweza kujua kwamba zina mwelekeo gani wa kiutendaji. Asante.
Asante sana Mr. Ahmed. Tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa kwenye kuhitimisha session yetu ya leo, tumeweza kupata maswali kwenye uwanja wa message, lakini pia Mr. Asvan pamoja na Clever wameweza kunyoosha mikono kwa ajili ya kuuliza maswali yao. Nitarudi kwenu, lakini naomba nije kwako Mr. Frank. Mwekezaji mmoja ameuliza kuna baadhi ya kampuni zinatoa gawio mara mbili kwa mwaka, lakini mabenki huwa yanatoa gawio mara moja tu kwa mwaka. Je, sheria ya masoko ikoje kwa swala hili? Mr. Frank, naomba utujibie hilo swali tafadhali.
Asante sana kwa swali lako. Kampuni inapoingia sokoni kwa mara ya kwanza inakuwa na kitu kinachoitwa dividend policy. Kwa mfano mabenki yetu yanatoa makubwa haya yanatoa dividend ya asilimia 33 na nyingine inatoa asilimia 35. Kwa hiyo wakija na hiyo dividend policy ndio inaonyesha kwamba watakuwa wanafanya nini, wanatoa gawio. Tukija kwenye soko, kwa hiyo wale wa mamlaka inayohusika na soko inatarajia kwamba hii kampuni itatoa nini, gawio. Lakini kampuni hailazimishwi kutoa gawio mara mbili kwa mwaka. Ni management ya kampuni na board ndio ina decide kama watoe mara mbili kwa mwaka au watoe mara moja kwa mwaka. Nitatoa mfano wa kampuni ya Twiga Cement, ilikuwa inatoa dividend mara mbili kwa mwaka, lakini Kwenye mojawapo AGM walibadilisha taratibu wakatoa gawio mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo kwa kifupi, kampuni kama imesema inatoa gawio, mamlaka inatarajia itoe gawio, lakini kampuni hailazimishwi kutoa gawio mara mbili kwa mwaka, inaweza ikatoa mara moja kwa mwaka. Kuna nchi nyingine duniani ambapo kampuni inatoa gawio mara nne kwa mwaka, lakini kwetu hapa kampuni hailazimishwi kutoa gawio mara mbili kwa mwaka, lakini kama imesema inatoa gawio na imepata faida, inatakiwa kutoa gawio. Asante.
Asante sana Mr. Frank. Kwako Mr. Ahmed, kuna mwekezaji mwingine ambaye pia ameuliza swali kwenye uwanja wa message ambapo anauliza, je, benki kama ya Mkombozi Benki tukiangalia hesabu zake inafanya vizuri, je, ni kwa nini haitoi gawio? Kwako Mr. Ahmed.
Sawa, swali zuri. Sasa kama tulivyosema kwamba kama alivyoelezea Mr. Frank kwamba benki zikisema inakuwa na dividend policy ambayo inatoa gawio, lakini sasa kwa mabenki wenyewe utoaji wake wa magawio unadhibitiwa na Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo benki ikitaka kutoa gawio kwa mfano ni lazima ifanye mawasiliano pia na Benki ya Tanzania ili Benki ya Tanzania ione kama hiyo benki ipo katika nafasi nzuri ya kuweza kutoa gawio. Kwa hiyo ukiangalia Mkombozi imeanza kufanya vizuri sasa hivi, lakini kuna kipindi cha nyuma ilikuwa ina struggle. Kwa hiyo imeanza kufanya vizuri, ndio imeanza kujijenga upya. Kwa hiyo kwa jinsi bodi inavyoona kwamba muda wa kuanza kutoa gawio bado, lakini nafikiri kwa mwendeleo ukiendelea hivi inawezekana tukaona kwamba wakatoa gawio kwa ajili ya kwa mwaka wa fedha huu kama ukiishia. Kwa hiyo policy inakuwepo, lakini kutoa gawio sio lazima. Kwa hiyo bodi inakaa na kuangalia kwamba je, ikitoa gawio kampuni itabakia katika hali gani ya kifedha, kwa sababu pia benki, kitu kingine ambacho kinaifanya iwe na wakati iwe ina operate katika mazingira yenye sheria tofauti na sehemu nyingine ni kwamba kuna vifungu vya BOT vinavyotaka benki iwe na mitaji kiasi fulani. Kuna mtaji namba 1 na mtaji namba 2. Kwa hiyo ndio maana unakuta benki haiwezi kuoperate au haiwezi kuwa inatoa gawio kama kufananisha na kampuni nyingine ambazo sio za kibenki. Asante.
Asante sana Mr. Ahmed, naomba nikaribishe swali kutoka kwa Mr. Clever. Mr. Clever, karibu.
Asante. Sasa nijue hiyo ni sababu kwa kidogo kwenye dividend per share kwamba mtu anakuwa analipwa labda kwenye benki yake account analipwa moja kwa moja, au ile market price per share maana yake inaenda ku affect moja kwa moja share value. Vipi kuhusu hii earning per share, inaenda kumlipa vipi mwekezaji na ina affect vipi?
Asante sana Mr. Clever kwa swali lako zuri. Mr. Frank, tunaomba uweze kutupitisha ni kwa namna gani earning per share inaweza ikamsaidia mwekezaji kama ambavyo ameuliza Mr. Clever. Karibu Mr. Frank.
Asante sana Jennifer. Kama nilivyozungumza hapo awali kuhusu benki zetu kubwa mbili, tumeona kwamba katika kipindi cha miezi 6 iliyopita NMB earning per share imeongezeka kutoka shilingi 1,062 mpaka shilingi 1,264. CRDB imeongezeka kutoka shilingi 107.4 mpaka shilingi 156.60. Sasa tunavyozungumzia earning per share, maana yake ni kwamba tunachukua faida ya benki au kampuni ambayo imeipata, tunagawanya kwa idadi ya hisa zake, alafu tunaona hisa moja inakuwa imezalisha kiasi gani. Kwa hiyo tunavyosema NMB imezalisha shilingi 1,264, ina maana kila hisa moja inatengeneza shilingi 1,264. Tukija kwenye gawio, maana yake ni kwamba imezalishwa shilingi 1,264, lakini yote haitatumika kwenye nini? Haitatumika kwenye kulipa gawio. Kuna kiasi fulani kinahitajika kibaki kwa ajili ya kuendeleza benki. Kama Mr. Ahmed alivyotoka kuongelea hapo awali, kuna mitaji ambayo benki inatakiwa iwe nayo kabla ya kufanya nini? Kabla ya kutoa gawio.
Kwa hiyo mabenki yetu kama nilivyosema yana dividend policy ya asilimia 33 mpaka 35. Kwa hiyo inapofika mwisho wa mwaka unachukua ile earning per share ambayo benki imeipata au kampuni imeipata, alafu unaangalia dividend policy, taratibu zake za kugawa gawio, wanatoa kiasi gani kama gawio. Kwa hiyo kama tuseme mfano benki imepata faida ya dividend per share mwisho wa mwaka wa shilingi 1,000 kwa hisa moja. Kwa hiyo kama dividend policy ni asilimia 35, ina maana gawio ambalo unalotarajia kupata ni shilingi 350. Kwa hiyo kwa kifupi, earning per share inakusaidia kupata gawio ambalo utakalolipata na vile vile ni indicator nzuri ya kuonyesha performance ya benki au kampuni husika. Asante.
Asante sana Mr. Frank, na niweze kuwapongeza wote ambao wameweza kushiriki kwenye session yetu ya leo, lakini pia kwa wale ambao wameweza kuuliza maswali kwenye uwanja wetu wa message. Tumeweza kutuma link kwa ajili ya kujiunga na WhatsApp group yetu, ambako kule tutaweza kujipatia updates mbalimbali juu ya mwenendo wa soko la hisa. Lakini pia kwa yeyote ambaye ana maswali zaidi juu ya session yetu, tunaomba aweze kututumia kule na sisi tutaweza kumjibu kwa wakati. Sambamba na hilo, nipende kuwakumbusha kwamba sesheni hii itapatikana pia kwenye YouTube channel yetu, na usisahau basi kuweza kutufollow kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook, Twitter au ni X, lakini pia kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube channel ya Vertex International Securities. Karibuni sana Vertex International Securities, na tutaendelea na session kama hizi kwa ajili ya kuweza kujifunza na kupeana update mbalimbali juu ya soko la hisa na yale ambayo yanatokea kwenye soko la hisa Dar es Salaam. Nipende kuwashukuru sana na nipende kuwashukuru zaidi wazungumzaji wetu wa leo ambapo ni Mr. Frank Kakwezi, lakini pia Mr. Ahmed Nganya ambaye ni manager wa Capital Market pamoja na advisory kutoka Vertex International Securities. Tumekuwa na session nzuri sana ambayo ni very interactive. Nipende kuwakaribisha tena kwenye session zijazo. Karibuni sana na niwatakie weekend njema na mapumziko mema. Asanteni sana.